Mpendwa mtazamaji, katika tafakari ya Injili ya leo Jumatano, juma la tatu la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza na aya ya 5 hadi ya 9, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitoondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Kristo alizaliwa na kukulia katika mazingira ya Kiyahudi. Aliishi kwa kadiri ya sheria na tamaduni za Kiyahudi. Katika somo la kwanza, Musa anawaasa Wayahudi kufuata amri na hukumu zilizotolewa na Mungu mwenyewe. Na Kristo anazifuata amri hizo zilizonenwa na Mungu kwa vinywa vya mababu wa kale. Katika somo la Injili, Kristo kama utimilifu wa Agano la Kale ananena yale ambayo mababu wale walisema kipindi cha Agano la Kale. Agano hilo, kwa kuwa Agano Jipya ni kama Kristo alikuja kutimiliza Agano la Kale, ingekuwa ajabu kwake kutofuata amri na sheria hizo. Tukitambua kama Wakristo wa Katoliki kuwa Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu na Torati imetoka kwa Mungu mwenyewe. Sheria hizo zilionekana kuwa ni mjumuiko wa hekima zote za binadamu na muumba wake, ufunuo wa hekima zote za Mungu kwa wanadamu na uthibitisho wa uhusiano bora wa Mungu kwa viumbe vyake, nao ni binadamu. Sheria pia huwa na lengo la kulinda amani na kuimarisha mshikamano. Wazazi wa Kristo, Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu, mlishi wa Yesu, walikuwa mstari wa mbele katika kuzishika sheria za Kiyahudi, kwani waliweza kushiriki sensa na pia walimtolea Yesu hekaluni, ikiwa ni tamaduni ya Kiyahudi kwa mzao wa kwanza. Yesu mwana wa Mungu anakuja kutimilisha kile kilichonenwa na mababu, kwa kuwa anawajulisha wanafunzi wake kwamba kuja kuitangua Torati na kuweza kuwafafanulia hekima ya kimungu juu ya Torati. Kristo anakazia mafundisho ya amri katika usahihi wake. Katika jamii yoyote ile zipo sheria, taratibu na miongozo mbalimbali ambayo hulenga katika kuleta amani na mshikamano na ushirikiano katika maisha ya wanajamii. Huenda sisi tumepewa dhamana ya kutunga au kusimamia sheria ambazo jamii imejiwekea. Swali la kujiuliza, je, sheria ambazo jamii zimejiwekea tunazisimamia katika haki na usahihi wa sheria hizo? Pia kuna watawala ambao wamepewa dhamana ya kusimamia haki, lakini hushindwa kusimamia haki hizo na kuwakandamiza wengine kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Ndugu zangu, sheria na taratibu mbalimbali zilizowekwa zipo kwa ajili ya utukufu na sifa ya Mungu na pia kwa manufaa ya jamii nzima. Sheria na taratibu mbalimbali tulizowekewa zina umuhimu katika maisha yetu ya kila siku, na Kristo leo anatuasa tuweze kuzishika na kuzifuata sheria hizo ili ziweze kutuletea manufaa katika majukumu yetu.
Sisi kama Wakristo wa Katoliki tuna wajibu madhubuti wa kuzishika sheria za Mungu na amri zile za kanisa, tukitambua Kristo ndiye kiongozi wa maisha yetu, na hivyo kuzishika amri zake tunaweza kuiga mfano wa maisha yake aliyoishi hapa duniani. Tumwombe Kristo aweze kutusaidia kuweza kuzishika sheria za Mungu na pia amri za kanisa, tukitambua kuwa ndiyo taji letu lipo mbinguni katika kuzifuata sheria hizo. Asante kwa kujumuika nami katika tafakari hii. Niliyekuletea tafakari ni mimi Frater Samuel Alphonse Kauki wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro.